Nipende tu kusema dunia ya leo haihitaji vyeti pekee. Inahitaji watu wenye kufanya kazi na wenye ujuzi. Nipende tu kusema ujuzi ni mtaji, ujuzi ni kazi na ajira, ujuzi ni kujitegemea na ujuzi ni heshima. Nawahamasisha vijana kujifunza na kupata ujuzi ili wapate ajira, waweze kujiajiri na hata kuajiri wengine, na mwisho wa siku watakapokuwa wanajiingizia vipato, naamini tunaenda kutekeleza lile jambo la serikali la kuhakikisha kwamba nchi yetu ifikapo 2050 tunakuwa na uchumi wenye thamani ya US dola trilioni 1. Na pia sasa hivi tunajua kuna miradi ya kimkakati mingi ambayo inatekelezwa hapa nchini, na hii miradi inahitaji wananchi wawe na ujuzi. Tunao mradi wa SGR, kuna mradi unakaribia kukamilika wa bwawa la Mwalimu Nyerere, kuna miradi inaongelewa na Mheshimiwa Rais ya masuala mazima ya madini, tunaongelea gesi asilia. Miradi hii ikianza kutekelezwa, tunahitaji wananchi waweze kushiriki kupata ajira katika ile miradi na kufanya kazi katika ile miradi. Sisi kama VETA tunaendelea kuhakikisha kwamba miradi hii inahitaji watu wenye ujuzi unaotambulika kimataifa. Na sisi kama VETA tumeingia katika mpango wa kuweza kutoa mafunzo yanayotambulika, ujuzi mwisho wa siku unaotambulika kimataifa. Tumeanza mpango huu katika vyuo vyetu viwili na tuna vyuo vingine 14 ambavyo tumeviweka kama Center of Excellence kwa ajili ya kutoa mafunzo ambayo yatamwezesha mwananchi kupata ujuzi utakao unaotambulika kimataifa na ambapo utamsaidia sio tu kuajiriwa au kupata kazi hapa nchini, kuenda kupata kazi katika mataifa mengine na kujiingizia kipato kutoka mataifa mengine, na yeye aweze kurudisha fedha hizo kama ni fedha za kigeni kuziingiza hapa nchini na sisi kuweza kuimarisha uchumi wetu. Ndugu wanahabari, sisi kama VETA tunaishukuru sana serikali na tunazidi kuitekeleza utekelezaji huu wa shughuli mbalimbali za serikali. Tunaenda kushirikiana kama mlivyosikia katika ahadi za siku 100 za Mheshimiwa Rais. Alisema anaenda kuhakikisha kuna kuwepo na mpango mkakati wa mashirikiano baina ya vyuo na vyuo vya ufundi na ufundi stadi hapa nchini ili kuboresha na kuwezesha utoaji wa mafunzo unaoendana na mahitaji ya soko, yani mahitaji ya viwanda na waajiri. Na mpango ule ulizinduliwa kupitia Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tarehe 9 Februari na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Huu mpango lengo ni kuhakikisha kwamba mafunzo tunayoyatoa sisi katika vyuo vyetu vya ufundi stadi basi yawe yanaendana na mahitaji kule ya soko la ajira, waajiri na viwanda. Na hivyo sasa kwenda kuimarisha ubora wa mafunzo, lakini pia na kuongeza fursa zaidi za ajira. Tunapokuwa na mwingiliano mzuri baina ya waajiri na viwanda na sisi tunaotoa mafunzo, maana yake vijana wanaokuja kusoma kwetu watakuwa wanaenda viwandani, wanapata mafunzo zaidi, na wanapopata mafunzo zaidi wanapata pia fursa za kuona namna shughuli zinazofanyika kule, na wao kuona urahisi na wepesi wa kupata ajira, lakini pia na wao kujiajiri pale wanapokuwa wamehitimu. Ndugu wanahabari, nipende tu kusema dunia ya leo haihitaji vyeti pekee. Inahitaji watu wenye kufanya kazi na wenye ujuzi. Nipende tu kusema ujuzi ni mtaji, ujuzi ni kazi na ajira, ujuzi ni kujitegemea na ujuzi ni heshima. Nawahamasisha vijana kujifunza na kupata ujuzi ili wapate ajira, waweze kujiajiri na hata kuajiri wengine, na mwisho wa siku watakapokuwa wanajiingizia vipato, naamini tunaenda kutekeleza lile jambo la serikali la kuhakikisha kwamba nchi yetu ifikapo 2050 tunakuwa na uchumi wenye thamani ya US dola trilioni 1, kwa sababu kila mwananchi atakuwa na kipato kupitia ujuzi ule aliopata. Sisi tunasema kupitia serikali hii ya awamu ya 6, sisi VETA tunaenda kuwa injini ya uzalishaji wa ajira, ujuzi na uchumi shindani.
Ninawaomba wanahabari muendelee kuwa mabalozi kuelimisha jamii kuhusu fursa hizi ambazo tumeziainisha na zile zitakazokuwa zinazojitokeza zaidi ambazo tunazidi kuzitafuta ili Watanzania wazijue. Na serikali itahakikisha vijana wanapata ujuzi mbalimbali ili waweze kushiriki shughuli mbalimbali za kiuchumi. Tunaamini mustakabali wake au mustakabali wa vijana uko katika mikono yao. Pindi wanapopata ujuzi utawasaidia, lakini pia sisi kama VETA tupo kwa ajili ya kuwezesha hilo na kuhakikisha vijana wanapata ujuzi hapa nchini. Tunasema ufundi stadi, fursa kama zote kwa watu wote. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mkurugenzi, mimi naitwa Abel Chidawali. In such mimi ni sina swali leo, lakini nilikuwa naomba tu utusaidie ufafanuzi kidogo. Serikali imeanzisha mafunzo ya shule za amali karibu kila kona ya nchi. VETA mmejipangaje kuwapokea hawa vijana ambao wanakuwa wamepata basic ya ufundi kutoka primary, ili na ninyi mwachukulie hapa muweze kuwaendeleza badala ya wakisha darasa la saba tu kule kwenye ufundi halafu wakawa wameingia mitini? Tunataka kujua namna ambavyo VETA mmejiandaa kuwa kama ni sehemu ya pili ya mafunzo kutoka huku ngazi ya chini.
Naitwa Richard Mwekenda kutoka System Blog na Kamanda wa Matukio Online TV. Kwanza hongera kwa mikakati kubwa ambayo itakuza ajira. Mimi nitaka kujua, maana kuna mafunzo mengi mmeanzisha. Wasiwasi wangu uhaba wa wakufunzi. Mmejiandaje kuhakikisha kwamba hakutokuwa na ombwe la wakufunzi katika vyuo vyenu vyote? Na lingine hapo umezungumzia kwamba kuna mmeondoa masuala ya uniform VETA, lakini naona mmechukulia kuondolewa kwa uniform, mmechukulia kwa watu wachache, wengi ni vijana na ni waliomaliza primary na sekondari, ambao nafikiri uniform huwa inasaidia vile vile kimaadili. Na vile vile ikiwa inawasaidia uniform kuondolea tuseme usafiri, wengi wao walikuwa wanalipa nauli ya mwanafunzi. Sasa sijui mmetumia vigezo gani na mmepimaje hilo swala, maana mimi najua kabisa watu wazima ni wachache kuliko wale vijana. Hamuoni kwamba hamkuwatendea haki au nani watoto na vijana?
Mkurugenzi, kwa majina naitwa Joyce Kasiki, ni mwandishi wa habari natoka gazeti la Majira. Nilitaka kufahamu kwamba ni njia zipi ambazo mnazitumia kuwapata wale mafundi ambao hawajapita vyuo vya VETA. Lakini swali la pili sijasikia ukilizungumzia, lakini nimeshawahi kuona katika maonyesho ya Sabasaba kulikuwa kuna program ya kuwafundisha watoto wadogo kabisa. Kwa jinsi ambavyo niliona watoto waliipenda sana, lakini pia ina maana kubwa katika mchango wa malezi, makuzi yao na ukuaji wa ubongo kwa ujumla. Na kwa kifupi, hata hiyo siku nilimpeleka mwanangu akajifunza, inaonekana watoto wanapenda sana hiyo program, kwa sababu kesho yake akaniambia, mama, twende tena wote, sijamaliza mafunzo yangu. Kwa hiyo inaonekana ni programu nzuri. Mwendelezo wake ukoje na nyinyi kama VETA mmelenga nini?
Mkurugenzi, unaweza ukaendelea na majibu.
Asante, nashukuru. Nashukuru kwa wale ambao wamehitaji ufafanuzi lakini pia na kutoa maoni. La kwanza nitaanza na ndugu yetu Bwana Abel kuhusiana na swala zima la shule za amali katika watu kujiendeleza, lakini na sisi VETA kuona namna gani Tunaenda kuwaendeleza wale ambao wamemaliza katika maeneo mbalimbali. Labda niseme tu kwa kifupi kwenye ile elimu ya amali, ni kulingana pia na sera ya elimu toleo la mwaka 2023. Tunajua elimu sasa hivi ya lazima ni miaka 10, na kupitia elimu hiyo lazima wanafunzi watakapofika darasa la 6 watakuwa sasa wanaanza kwenda form 1. Pale kutakuwa na mgawanyiko wa maeneo mawili, wale ambao watakuwepo katika vocational na ambao watakuwepo katika academy. Na katika kufanya hivyo watakuwepo sasa wanaendelea kuanzia form 1 mpaka form 4, ambapo watakuwa wanapata haya mafunzo. Nipende tu kusema na kuwajulisha Watanzania pia, lakini na waandishi wa habari kuwa wale wanaosoma mafunzo ya amali, mitaala wanayoitumia ni mitaala ambayo inatumika VETA na imeandaliwa sisi VETA pamoja na Taasisi ya Elimu Tanzania. Kwa ni mitaala ile ile ambayo inatumika huko. Lakini pia watu watakaokuwa pia wanahitimu katika maeneo ngazi mbalimbali, sisi kama VETA tuna jukumu la kuwaendeleza na kuwapatia elimu ya ujuzi, elimu ya amali. Na sasa hivi pia serikali imeenda kuongeza wigo na kuweka vizuri hili swala kwamba zile sekondari pia za amali ambazo zitakuwa zipo karibu na vyuo vya VETA, basi wanakuwa na uwezo wa wanafunzi kupata muda wa kuweza kushiriki katika mafunzo katika vyuo vyetu vya VETA vilivyo karibu nao, ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapata ujuzi zaidi na wanapata ubora, na mwisho wa siku wanapohitimu wanakuwa na ubora ule unaohitajika pia kwenye soko la ajira. Kwa hilo niombe tu kusema kwamba VETA kama VETA pia sisi tunashiriki kikamilifu katika kuandaa watu hawa wanaosoma katika shule za amali, lakini pia na mipango ya serikali katika kuhakikisha elimu hii ya amali inatolewa katika ngazi tofauti. Eneo la pili ilikuwa ni Bwana Richard, masuala ya wakufunzi. Nipende tu kusema ili eneo serikali, kama nilivyosema, tunaishukuru sana serikali kuweka msisitizo, na msisitizo huu tu sio katika vifaa, hadi eneo hili la wakufunzi. Sasa hivi VETA tunao wakufunzi takriban 1700, na sasa hivi tunavyoongea serikali imetoa pia vibali vya wakufunzi 777, 200 na kitu wenzetu wa sekretarieti ya ajira wameshaanza michakato ya ajira, 500 tuko kwenye uchambuzi kwa ajili sasa ya kwenda kutangaza ili wananchi wenye sifa za kuwa wakufunzi waweze kutumia fursa hiyo na kupata ajira. Kwa sasa hivi tuko nao, lakini tunaendelea tena mwaka ujao zipo nafasi zingine. Matarajio yetu mpaka tunapofika mwaka 2028 tuwe na wakufunzi takribani 4000 kwa VETA. Kwa swala la wakufunzi lisije likatutia uoga, lakini pia ni eneo ambalo tumeliona tunazidi kulifanyia msisitizo, ndio maana mnaona tumeweka hadi mafunzo ya jioni ili kuwezesha kutoa mafunzo. Lakini sambamba na hilo, katika ile eneo pia sasa hivi VETA tunasema tunao mpango VETA na mafundi mahiri. Tunawatumia wale watu waliokuwepo katika maeneo mbalimbali wenye ujuzi na wenye uwezo wa kufanya shughuli mbalimbali. Yupo fundi magari ana uwezo, hajawahi kufika hata VETA, lakini ana ujuzi na unampelekea gari lako analitengeneza vizuri. Na yuko pale, kuna vijana wanaenda pale anawafundisha. Sisi yule fundi tunaenda kumfanyia utambuzi wa uwezo aliokuwa nao, lakini pia tunaenda kumtumia kufundisha watu wengine na vijana na wananchi wengine. Kwa ni eneo ambalo lenyewe hilo tunaliona kabisa. Sasa hivi tunao watu hawa mafundi mahiri takriban 1000 na kitu ambao tunawatumia na tumeingia nao makubaliano na mikataba nao. Kwa hiyo tunaona kabisa urahisishaji wa utoaji wa ujuzi unavyokuwa unaenda vizuri. Kwa hilo lisitutie woga na tunaenda nalo vizuri, na serikali inahakikisha kwamba tunaliweka katika misingi na taratibu nzuri. Swala la kuondoa uniform, kwamba tumetizama grupu chache, tumetizama kwa mapana na limetizama vizuri. Wale wanafunzi wetu ni wanachuo na nadhani mnajua, na nilisema hapa tena wakati naliongea kuna wengine walifurahi kuona kwamba zimeondolewa. Hatujatizama wachache, tumetizama wote. Na nipende tu kusema hao wanafunzi wanapokuja kwenye vyuo vyetu, hata kama linakuja swala la kulipa nauli, Anacho kitambulisho kinachomtambua kwamba yeye ni mwanafunzi wetu na anasoma katika vyuo vyetu. Lakini pia sio kwamba kutokuvaa uniform basi watakuwa wanavaa tu katika namna wao wanapotaka kuvaa. Upo mwongozo ambao umeainisha uvaaji utakuwa ni nadhifu na wenye kuzingatia utamaduni wetu wa Kitanzania. Sio tu mtu atakuwa tu anavaa. Kwa ni vitu ambavyo vimezingatiwa na kutizama misingi na taratibu zetu, lakini pia na mila zetu za Kitanzania. Hatutaki watu kuwa watakuwa wanavaa tu namna wanavyojisikia. Lakini pia katika hili eneo tumetizama, kwa sababu kama nilivyosema, watakuwa kwa wakifika kule chuoni kuna nguo watakazokuwa wanazivaa zinazowatambulisha wanapokuwa kwenye karakana zao. Moja ni kutaka kumjengea pia yeye mwanachuo kuanza kujifikiri lakini na kujitathmini kwenye mazingira ya kazi. Amefika pale ni mpishi, ametoka nyumbani na nguo zake nadhifu vizuri kabisa. Akifika pale kwenye karakana yake atakavaa kama vile wapishi wengine wanavyovaa, kulingana na fani au stadi ile anayoisoma. Kwa hiyo tutakuwa tunataka tumjengee na kuanza kuzoea mazingira pia ya kazi. Kwa hilo tutaenda nalo na tumelitizama vizuri na serikali imelitizama kuhakikisha kwamba tunajenga vizuri misingi na unadhifu kwa wale wanaovaa hizi nguo. Kwa dadangu Joyce amesema njia zinazotumika kuwapata wale ambao tunawafanyia utambuzi. Tunapofika katika kufanya utambuzi huwa tunatoa matangazo na tunazo fomu ambazo watu wanajaza. Ile fomu ndani yake ina maswali ambayo yanataka mtu aeleze kwa kifupi. Moja, experience yake. Tunasema tunamtaka mtu mwenye experience labda zaidi ya miaka 3, lakini ni vitu anavyo uwezo wa kuvifanya. Kama tunakuja tunamtaka mtu anayepaka rangi, tunataka atuambie uwezo wake na vitu alivyofanya katika upakaji rangi. Kwa kuna fomu ataijaza na watu wetu watafanyia uchambuzi, na mwisho wa siku ataenda kukutana naye na kujadili naye na kuona namna anapofanya kazi. Aidha yuko site, aidha kama yuko gereji au ni kama ni fundi nguo yuko kwenye eneo lake, watakaa naye, watapitishana naye na kuona vile anafanya. Na mule mule ndani ndo tunafanya pia na tathmini ya kujua nini anakifahamu, nini tumuongezee ili afahamu zaidi, na mwisho wa siku tumpe utambuzi wa ujuzi aliokuwa nao. Programu ya watoto, na umeielezea tu vizuri kwamba tulivyokuwa Sabasaba tulikuwa na program za watoto. Na programu hizi nipende tu kusema waandishi wa habari tumezizoea kuziona kwa wenzetu nje za nchi. Tunaona watoto wadogo wakiwa wanafanya vitu mbalimbali. Ni programu ambazo kwa sisi VETA tumeanza nayo, tuliifanya katika maonyesho, lakini ni programu ambayo sasa hivi tumeitengenezea mkakati na ni kitu ambacho tunaenda kutaka kukitekeleza katika vyuo vyetu vya VETA vilivyopo hapa nchini. Tunataka wananchi pale mtoto anapokuwa na muda, kama tunasema ni weekend, Jumamosi au siku za Alhamisi au shule, pale wanapokuwa na muda mchache, basi tunakuwa na study mbalimbali. Kama wale wanaotaka kujifunza viumeme wanapewa some hints za umeme. Wale wanaotaka kujifunza masuala ya ushonaji wanapewa hints za ushonaji. Wale wanaotaka useremala watapewa hints za useremala. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikifanya na tumekiona matokeo na manufaa yake, na ni kitu ambacho tumekiona tunahitaji kukijenga